Bwana asifiwe. Wakristo na wasalimu nyote katika jina la Bwana. Kwa majina ni Mrs. Mwanjala, niko hapa naendelea kualisha neno katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 3 fungu la 14 mpaka hilo la 22. Na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba uishiye juu mbinguni, napenda kukuinua, napenda kukushukuru kwa yale yote makuu umeendelea kutendea katika maisha yetu. Tazama Baba, dakika hizi na wakati huu napoongea na watumishi wako ulimwengu mzima, Yehova, naomba ukanisaidie, ukanivishe taji kutoka juu mbinguni, ili naposema na watoto wako, wacha mwana wa Mungu wakaze kubarikiwa na kuinuliwa kupitia kwa neno hili. Baba, nifanikishe kwa akili zangu siwezi, lakini Mungu ishie milele Baba, na kuomba kwa nivivie na Roho Mtakatifu ili nikaseme na watoto wako, na zaidi ya hivyo wakaze kupona na kuokoka, maana Bwana uko na uwezo kwa ajili ya maisha ya kila mmoja. Nisaidie Baba, niko hapa na kuita. Wacha mwana wa Mungu ukaniwezeshe, wacha mwana wa Mungu kanisaidie, na watoto wako waweze kubarikiwa na kuinuliwa sana mpenzi yako, kupitia kwa jina kuu la Yesu Kristo Mwokozi wangu, naomba hata na kushukuru. Amen. Bwana asifiwe. Neno la Bwana la siku ya leo, jinsi nimeendelea kusema, linatoka katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 3 kuanzia aya ya 14 hadi hiyo ya 22. Maandiko haya yaliandikiwa kanisa la Laodikia, ambayo tunaona kwamba Mungu ameendelea kujidhihirisha katika kitabu hicho kwa kutuonyesha kwamba yeye anatujua zaidi. Bwana asifiwe sana. Nikiendelea kuangalia hapa, inaongea juu ya Bwana. Mtu anapokupenda, mtu anapokuwa ama anapokupenda lazima awe amekujua hata na undani wako. Ndiposa naendelea kuongea juu ya upendo, juu ya neno hili la kitabu cha Ufunuo. Kwanza kabisa katika hiyo aya ya kwanza tunaona Bwana anatujua. Bwana anatujua kwamba sisi tukiwa katika ulimwengu huu, sana sana tunakosa ujasiri na tunaonekana kwamba wakati mwingine tuko baridi na wakati mwingine tuko moto, hatujulikani tuko watu wa aina gani. Lakini nashukuru Baba aliye juu mbinguni anatujua zaidi. Yeye ndio anatuchunguza ndani ya moyo zetu na anatuelewa, anatujua. Mara nyingi tunaona kwamba sisi ni watu ambao tunabadilika badilika, hatueleki mbele ya macho ya Mungu. Anatuona kwamba mahali pengine tunakuwa na ujasiri, mahali pengine tukifika upande huu tumebadilika. Na neno la Bwana linanifurahisha kwamba linatujua jinsi tulivyo. Na najua kwamba ukiwa wa baridi ama ukiwa vuguvugu hutaweza kufanikisha mambo mengine, kwa sababu Bwana hapendi watu ambao hawa wanabadilika badilika. Bwana anatupenda tukiwa tunakuwa na ujasiri hasa ya kumjua Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yetu. Na tukiwa na ujasiri mwingi, Bwana ako na uwezo wa kuweza kutuwezesha hata kufanya mambo makubwa katika ulimwengu huu. Bwana asifiwe sana. Na nashukuru tena katika fungu la pili natuambia kwamba Bwana ni tajiri wa matajiri. Bwana asifiwe sana. Anatuona kwamba sisi katika hali yetu ya kimaisha tunaonekana kwamba watu ambao wasio na kitu, watu ambao tunaonekana vipofu, watu ambao tunaonekana tuko uchi. Lakini Bwana vile ni tajiri wa matajiri, anatuambia kwake kunao mavazi, na mavazi haya ni meupe ambayo anatuficha uso, anatuficha aibu zetu. Bwana asifiwe sana. Na ni kwamba usiweze kutapatapa, usiweze kubalika huku na huku. Jua kwamba Mungu aliye juu mbinguni ako na uwezo wa kutupatia kile chote tunachohitaji. Kwa hivyo haina haja ututatizike, haina haja tubalishwe na mambo ya ulimwengu huu, bali tukaweze kumwishia huyu Mungu aliye juu mbinguni, naye atatufanikisha katika hali zote. Atatuondolea aibu na atatupatia hata kuondoa hata aibu ambazo zinaweza kutupata katika hali tunavyoishi katika ulimwengu huu. Yeye hutulinda kwa sababu ya upendo tu. Bwana asifiwe sana. Na tena tunaona kwamba Bwana yeye ni daktari. Yeye ndiyo daktari wa madaktari. Ako na uwezo wa kuweza kutupatia uwezo wa kuweza kujua hata na kuweza kufunuliwa macho ya ndani, macho ambayo tunaweza kuona mambo ya kiroho, mambo ambayo yanayokuja. Bwana anao uwezo wa kutujulisha kunaye mambo yanayotakana vile yafanyike. Mungu aliye juu mbinguni ndio anaweza kutuwezesha. Bwana asifiwe sana. Na katika hali hiyo tunaona kwamba Mungu wetu pia ni upendo. Na atuambie kwamba tunapofanya mambo ambayo si mazuri mbele ya macho ya Mungu, Bwana anasema kwamba yeye hutupiga na pigo lake. Na anatuambia kwamba tena yeye huenda anatuhudi. Na tunajua kwamba Bwana anatupenda. Na tukiwa tunapenda na Bwana.
Ndiposa anakurudi wakati umefanya makosa, ndiposa anakupiga wakati umefanya makosa, na tena kwa ajili ya upendo anaturudi, anatusamea dhambi zetu, na anatuambia kwamba yuko Bwana amesimama, anabisha mlangoni, anahitaji wewe ufungue moyo wako ili ukaweze kupokea haya yote Mungu anakupatia. Usiwe mgumu wa kufungua moyo, ni kwamba fungua moyo wako ili Bwana akaweze kuingia ndani yako na akaweze kuishi pamoja naye. Na anapoishi ndani yako unapata haya yote mengi ambayo unahitaji katika maisha yako. Usiwe mtu mgumu, usiwe mtu ambaye umeweka nita kwa masikio, bali jua kwamba Mungu anabisha mlangoni, anahitaji ufungue moyo ili akaweze kukupatia mahitaji yote yale anayohitaji. Dada uko hapo nje, mzee uko hapo nje, unasumbuka, unatabika na ulimwengu huu. Kuna jua kunaye Mungu ambaye anayekuita kwa upendo, anakuambia njoo mwanangu, nitakupatia kile unachohitaji, nitakupatia yale unayohitaji katika maisha yako, na Mungu ako tayari kukufanyia hivyo. Unapofungua masikio na unaposikia, Mungu ako tayari kukurudi na atakufanyia mambo makubwa ambayo wewe mwenyewe huwezi. Kwa hivyo dakika hizi na wakati huu ama nyakati hizi ngumu, ni kwamba wakati huu mgumu tumlilie huyu Mungu. Fedha kwa Bwana ziko, magonjwa yanaponywa, watu wanaokoka. Kwa hivyo wewe tu msimame na Mungu wako, naye Mungu wa mbinguni atakubariki na atakuinua zaidi na zaidi. Kwa hivyo kwa siku ya leo, dadangu endelea kubarikiwa, ndugu yangu endelea kubarikiwa mahali popote ulipo, na nakuomba kwamba ukaweze kushika mausia ya Mungu mwenyewe na utaokoka na utaondoka katika hali za shida. Na tuombe. Baba mtakatifu watakatifu, napenda kukushukuru kwa ajili ya neno lako la upendo ambao Baba yetu uliye juu mbinguni unatujua. Naomba Mungu wa Israeli ukaweze kutusaidia, ukaweze kutuvisha uweza ili tukaze kuwa watoto wako. Baba yangu, tuko hapa tunahitaji ukafungue moyo zetu, ili Baba yangu ukaweze kuingia ndani ya moyo zetu na kutusaidia. Tazama Baba yangu, wengi tumekuwa wagumu katika moyo zetu. Naomba Mungu wa Israeli ukatusaidie ili tukaweze kusikia neno lako na kulishika ili tukaweze enda mbele. Baba, fanya hivyo. Tazama kuna watu na mama wale pale nje wanalalamika watakula nini, watavaa nini, lakini Yehova nakushukuru kwa sababu kwako kunavyo vingi. Baba, watendee mema ili na wao waweze kushukuru na kuliinua jina lako. Asante Baba yangu, maana unaenda kusimama pamoja nasi na unaenda kutubariki. Kupitia kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tunaomba hata na kuamini. Amen. Bwana wabariki.